Kwanza kwa jina naitwa Digna Peter, nasoma shule la Lucky Vincert darasa la 7. Kweli msiba niliupokea vibaya sana, kwa maana kuna marafiki zangu wengi na walimu wetu pia wamefariki. Sikujisikia vizuri kwa maana hatutapata walimu wengine bora kama wale waliokuwa wakitufundisha. Pia tumejisikia vibaya kwa ujumla, marafiki zangu wote wamefariki, sijajisikia vizuri, ndugu zangu wamefariki madarasa moja. Kwa sasa hivi nahisi tutakuwa wachache sana, tutakuwa wapweke. Na pia sasa hivi hata kisaikolojia watoto wengi hawatakuwa wakijisikia vizuri na wala hawatakuwa wakimsikiliza mwalimu darasani kama alivyokuwa akisikiliza mara ya kwanza. Tuliachana distance ndogo sana na wale waliopata ajali. Kwa hata walivyokuwa mpata ajali, sisi tulikuwa kwanza kupokea ile taarifa, kwa maana gari ya kwanza ilikuwa ishafika shuleni. Kwa walivyopata tu zile taarifa walirudi nyuma.
Kwa hiyo mlikuwa njiani kurudi shule,
Tulikuwa njiani ndo tunaelekea kufanya joint yenyewe.
gari ya kwanza ikawa imeshafika kwenye,
Walikuwa washafika shuleni. Sasa sisi tulikuwa nyuma yao na wale waliokuwa wamepata ajali walikuwa nyuma yetu.
kwa hiyo na swala la mitihani likasita, halikuendelea tena.
Ndio tuliambiwa tunaenda kufanya siku nyingine.
Mbele yetu tuko na wazazi wa mtoto wetu mpendwa Arnold Alex Swai, ambaye mtoto huyu alipatwa na madhara pia katika tukio la mabomu kule Olasiti, kanisa la mfanyakazi Josefu, na imetokea bahati mbaya amepatwa tena na tukio hili la ajali ya kosta ya shule ya Lucky Vincent. Mbele yetu ni wazazi wa, kuna mambo machache ambayo mwandishi angependa kuzungumza nao, hivyo tuwasikilize.
Tumsifu Yesu Kristo. Mimi naitwa Agripina Swai. Mtoto wangu alipatwa na mabomu tarehe 5 mwezi wa 5 mwaka 2013. Namshukuru Mungu amemtoa tena katika kipindi hiki wakati wanaenda kwa ajili ya kufanya mtihani na wenzake. Namshukuru Mungu, sina jinsi ya kusema, ila wazazi wenzetu mtuombee. Mtuombee wazazi wa Lucky Vincent ambao tumeguswa wote jamani. Muombee familia ya Swai ambayo imeshindwa kubeba uvumilivu. Asanteni.
Labda kitu cha mwisho kuongea na mwanao ilikuwa ni nini kitu cha mwisho?
Mimi wakati nasafiri nilikuwa naenda kuwaona wazazi kule kijijini, nao ni wagonjwa wakwe zangu. Cha mwisho nilichoweza kuongea naye ni kwamba tuliagana, akaniaga akaniambia, mama ufike tu salama. Basi ila alimwaga dada yake ambaye alikuwa anaenda kufanya interview leo, akamwambia dada yangu nakuombea upate kazi. Ndio hicho niliweza kuongea naye.
Pole sana mama.
Asante sana, asante.
Mimi kwa jina naitwa Alex Swai. Mimi ni baba wa mtoto aliyepata ajali. Matukio yalikuwa ni mengi sana ya huyu. Mara ya kwanza nakumbuka alipata tatizo lile la mabomu kule Olasiti kule kanisani, na juzi ndio limetokea tena hili. Mimi sidhani kama nitakuwa naje, siwezi kuongea tena zaidi. Mimi cha kutoa sana sana nilikuwa nataka nitoe pole tu kwa wote tuliopatwa na hili janga, na tuvumilie. Mungu ni mwema, najua ataenda kutenda. Amewatanguliza kwenye nani, lakini Mungu najua amewaita yeye. Kwa hiyo tubaki tunamtegemea Mungu.
Asante ndugu mtangazaji. Naitwa Mwalimu Teresia Tarimu, ni afisa elimu taaluma halmashauri ya wilaya Hanang'. Arnold ni mtoto wa kaka yangu. Nimepokea msiba kwa masikitiko sana. Mara ya kwanza tarehe 5 mwezi wa 5 2013 nilimpokea Arnold Muhimbili, nikamuguza kwa miezi miwili alipopata yale mabomu ya Olasiti, tukajua Mungu yuko na sisi. Lakini juzi tena nikiwa ofisini ndo nimepata simu kwamba Arnold hayupo tena dunia. Kwa kweli ni msiba mchungu, lakini tunamwachia Mungu. Mungu mwenyewe ndiye mwenye huruma. Na mwisho nilimwona Arnold zaidi ya mwaka juzi, mwaka jana wote hatukuonana.